Hii ni moja kati ya mashine za kutengenezea nishati ya mkaa wenye matumizi nafuu kwa kutumia malighafi za taka ngumu zinazozagaa mitaani. Pamoja na ubunifu huu ambao umelenga kuepusha kiwango kikubwa cha uharibifu wa mazingira kwa kukata miti hovyo, hususan matumizi ya kuni kwa ajili ya nishati ya mkaa na pengine kufyeka misitu kwa matumizi ya kukaushia zao la tumbaku ambalo linahitaji kiasi kikubwa cha kuni.
Kwa sababu tumefanya kazi na kampuni ya Alliance One ambayo ni kampuni kutoka nje. Wataalamu wa Alliance One wamethibitisha kimaandishi kwamba mtambo huu una uwezo wa kukausha tumbaku bila kutumia kuni.
Changamoto kubwa ya ufanisi wa viwanda hivi imedaiwa kuwa ni kukosa ushirikiano kwa serikali.
Na uwezo wa kumfesi waziri, na uwezo wa kuongea hata hivi sasa nafanya program niweze kukutana na Mheshimiwa Magufuli. Naweza hivi. Wasiokuwa na uwezo huu wako wapi? Kwa hiyo bila ya mkono wa serikali hakuna kitu kinachoweza kufanyika.
Ubunifu huu ambao umekuwa ukivutia watu kutoka mataifa ya kigeni kujifunza teknolojia hii, licha ya kusuasua, unatajwa kuwa huenda utakuwa msaada mkubwa kwa jamii, hususan suala la kutengua kitendawili cha ukosefu wa ajira kwa makundi ya vijana.
Kiukweli ni kazi nzuri, japo sisi ni wanafunzi, lakini tunaamini kwa baadaye tutakuja kuwa na sisi na wenzetu, kiwanda chetu, na tutafundisha wenzetu zaidi.
Mimi nilikuwa naomba serikali wasaidie kwa kuinulia kipato chao ili na vijana wengine wajitume.
Ni miaka kadhaa sasa viwanda vidogo vidogo hapa mkoani Tabora vimekuwa vikifa kifo cha mende kwa kile kinachodaiwa kukosa misingi imara itakayopanua wigo wa maendeleo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Ninakuonyesha mitambo ya aina tatu kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Mtambo wa kwanza huu unatumika kuzalisha gesi ambayo inatokana na taka. Gesi zinazoweza kutokana kwenye maganda ya karanga, vumbi la mbao, pumba za mpunga, pumba za mahindi na mazao yote ambayo mabaki yote ya mazao yanaweza kutoa gesi. Ukiingiza kwenye mtambo huu itakuzalishia gesi ambayo itatumika kwa ajili ya matumizi ya kukaushia tumbaku au kupikia katika maeneo yanayohitaji kiwango kikubwa cha nishati, maeneo kama maeneo ya shule za sekondari, maeneo ya mahospitali au magereza. Kwa hiyo mtambo huu unaokuonyesha unaweza ukafanya kazi hiyo kwa kutumia taka ukazalisha nishati ambayo itatumika kuzalisha nishati kwa ajili ya kupikia. Kwa ujumla mitambo hii tayari imekwisha kuweza kufanya kazi. Mitambo hii imeshaweza kufanya kazi ya kukausha tumbaku na kufanikiwa kwa 100%. Kazi hii tumeifanya na kampuni ya Alliance One, lakini pia tumefanya kazi hii na kampuni ya TLTC na wataalamu wake wanaohusika na masuala ya kuhakikisha wanapata mbadala badala ya kutumia kuni, wamethibitisha haya nayokuongea. Na pia naweza kukufahamisha kwamba mitambo hii kwa ufupi nimekwisha chukulia hati miliki, kwa hiyo si rahisi mtu yoyote yule kufanya copying na kutengeneza mtambo kama huu. Mtambo huu ni wa kwanza kabisa kutumika hapa Tanzania kuanzia zao la tumbaku lianze kulimwa miaka ya 1970. Zao la tumbaku limeanza kulimwa katika nchi hii, haijawahi kutumika taka kukaushia tumbaku. Kwa mara ya kwanza kabisa tumefanya ubunifu na kutengeneza mtambo huu ambao umeweza kukausha tumbaku kwa 100%. Ni kujanakushoka Tools Manufacture, kiwanda kilichoko Tabora, magharibi ya Tanzania, kiwanda kinachojishughulisha na utengenezaji wa zana na mashine mbalimbali. Lengo letu ni kukuhudumia sisi, wewe mwananchi, kuhakikisha unapata bidhaa ambazo zingepatikana kutoka nje ya nchi, lakini sisi tuko hapa katika kuhakikisha unazipata bidhaa hizo kwa gharama nafuu kabisa na kuweka kukuza kipato cha mwananchi na nchi kwa ujumla. Tunachokifanya hiki kinaongeza kipato katika nchi, kwani badala ya kutumia fedha za kigeni kuagiza mashine hii.
Hii tunaondoka tunaenda hivi tunaitukia, tunaona ina taa ya kuchoma moto pia. Sasa hivi tunaenda
It's almost empty.
It's almost empty. You see? Yeah. So once it's found, you can see the form of fire. Now fire. And no smoke is stop. Weka mzigo.
The material, no smoke go.
All comes this way.